Katika hali ya kushangaza ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo imepatikana sauti ya baadhi ya viongozi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakimwombea kura kiongozi wao mkuu wa chama hicho ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Sauti hizo ni hizi hapa tunakuletea, wasikilize majibizano yao.
Asante, unaongea na Emiliana Daudi, napiga simu kutoka kanda ya Pwani. Ndiyo kiongozi, nimekupigia simu hii kwa niaba ya mwenyekiti wa chama taifa Freeman Aikaeli Mbowe kukuomba kura yako ili tuweze kumchagua awe mwenyekiti wa chama aweze kutuongoza kwa miaka mingine 5.
20 haijatosha.
Bado hajatosha. Kuna mahali hajamalizia, nataka amalizie. Ndio.
Unasikia dada?
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanataka mabadiliko ndani ya chama chetu ili tukadai mabadiliko kwenye nchi na ili tupate uhalali wa kuambia CCM wapumzike.
Ndio.
Kama mimi ni miongoni mwa watu ambao wanataka mabadiliko. Miaka 20 imetosha, amefanya kazi vizuri kwa nguvu zote, kwa gharama, tumpumzishe ili ambaye kuwa mshauri wa chama.
Kwa hiyo unaona kama akiachia nafasi akabadili mwingine kutakuwa na mabadiliko.
Tufanye mabadiliko ndani ya chama ili tupate uhalali wa kuwasema CCM kwamba mmekaa madarakani miaka 60, pumzikeni, tuweke chama kingine.
Okay. Huo ni mtazamo wako.
Na ndo msomo wa Victoria huo.